Kwa zaidi ya masaa 4, Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na baadhi ya viongozi wengine walijifungia kwenye mkutano unaoaminika walikuwa wanajadiliana kabla hawajatia saini mkataba wa maelewano.
Do hereby propose that Engineer Raila Amolo Odinga be our presidential candidate.
Mwendo wa saa 8 kinara wa ODM Raila Odinga aliwasili akifuatwa na Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi wa OKA. Baadaye kila katibu wa chama akiwasili kutia saini mkataba wa maelewano chini ya muungano wa Azimio. Wote wakikubaliana kumuunga mkono Raila Odinga.
Kuweka swali, as many of that opinion say aye. As many of the contrary opinion say nay.
Japokuwa wote walikubaliana kumuunga mkono Raila Odinga, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka alionekana mwenye mawazo mengi. Rais Uhuru Kenyatta akimshukuru Kalonzo kwa kushusha pumzi ya kuwania urais na kumuunga mkono Raila Odinga.
Mmoja wetu ambaye hana uwezo, lakini kuna wengine ambao wako na uwezo kushinda wale wengine, si ni kweli? Mmoja yao akiwa ndugu yangu Kalonzo Musyoka ambaye ameketi mbele yetu. Lakini ameweka tamaa yake chini kwa kulilia taifa la Kenya. Nataka tusimame na tumpigie makofi kwa sababu ya ushujaa wake. Igwe hiyo.
Kwa upande wa Raila Odinga amempongeza Kalonzo Musyoka kwa kumuunga mkono, akiweka wazi kuwa kulikuwepo na kutoelewana.
Ndugu zetu zote, ndugu Kalonzo Musyoka, tulikuwa tuko na shida, leo tumeongea, tumesalimiana, tumesema tutatembea pamoja.
Licha ya haya, Raila Odinga ameainisha yote kwa jumla ambayo ataipa kipaumbele iwapo atapewa nafasi ya kuliongoza taifa, ikiwemo kupigana na ufisadi humu nchini na kubuni nafasi za kazi.
And transparent and accountable use of public resources. We'll use it to continue the struggle to eradicate poverty, ignorance, and disease that our nationalists initiated at independence but still remains a work in progress. I need your support. I need your help. I will not fail you.